Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story kuweza kuchukua majibu ambayo WOLPER Stylish ameweza kumjibu shabiki ambaye alikuja na kumwambia kwamba hilo duka ambalo WOLPER wewe nalo ni mtaji wa HARMONIZE milioni 30 alizokupatia, kwa sababu HARMONIZE alishagawahi kusema alikupatiaga milioni 30 ukaendaga chini na kufuata mzigo.
Wa HARMONIZE aliyokupatia 30,
WOLPER akawa amechukia kuhusiana na ile comment, so akawa amemjibu kwa majibu ambayo kwa kweli anasikitisha, lakini kikubwa anasema kwamba yeye kipindi yupo naye HARMONIZE alikuwa hana chochote
hana kitu chochote zaidi ya kuimba tu.
zaidi ya kuimba tu.
Maanake alikuwa wakikutana anaanza kumwimbia, anampigia nyimbo, anasema da Mwengela nimpenda na sauti nzuri.
Ayo.
Kwa hiyo ndio ndo kazi yake pekee, lakini kitu kingine hakuwa nacho.
Huyu hapa anasema kwamba awe alipewa milioni 30 au la, mwanaume aliyemvulia nguo huwezi kumtusi hivyo tena mitandaoni, ni kujizalilisha.
Da point eh? Kwamba hata kama kupewa ila sio
Lakini mwanaume ambaye ulimvulia nguo
ukalala naye mara kadhaa mara ngapi, huwezi kumfikia hivyo.
kumzalilisha mtandaoni sio poa.
Kweli.
Kweli eh? Huyu mwingine anasema kwamba hasira za kuachwa hizo, hata sungura alipochoka kurukaruka alisema sizitaki mbichi hizi.
Zile stori za zamani sana, vitabu vya kaluka kaluka kachoka, simizi kwanza ni mandizi yenyewe hajaiva, inabidi aondoke.
Kwamba alipochoka kurukaruka. Huyu hapa anasema kwamba umenena ukweli, akidhani kwamba akidhani anamzalilisha HARMONIZE, kumbe anajichora mwenyewe. Ukiachwa chika, wache kuleta matusi mahala hata hajatajwa na HARMONIZE.
Kweli kwamba
Unaona? Kuna sasa kwamba HARMONIZE atamvua nguo WOLPER, atakimbia Instagram.
atakuja afunguke, lakini
Kwamba HARMONIZE akimvua nguo WOLPER
atakimbia. Inabidi HARMONIZE naye akaushie tu, asiongee kitu chochote, maana wakianza kujibizana tena inaweza kafika huyu tena anaanza kujibu na itakuwa sivyo kama ameliona na akaushia.
Mwingine anasema kwamba acha HARMONIZE apewe kwa sababu WOLPER ndo mwanamke wa kwanza kumpenda kipindi kile. Hakuna hata demu yoyote aliyemtaka. Alikuwa kinuka korosho tu. Sasa WOLPER akampenda hivyo hivyo. Sara akampenda akiwa na hela zake tu. So must be anasema kwamba akumbuke katoka wapi na WOLPER, hayo ndo mapenzi. Kwamba akumbuke katoka wapi na WOLPER.
HARMONIZE maanake HARMONIZE yani ndo akumbuka alikotoka wapi na WOLPER, kwamba alimpenda kipindi hana kitu chochote.
Yaani HARMONIZE sasa akumbuke kwamba ametoka wapi na WOLPER. Ananuka korosho.
Da, watu eti korosho korosho zinanuka la watu ni hatari sana.
Hata WOLPER pia kuwa naye tu kipindi amesainiwa tu hata akawa naye.
Na alikuwa alisubiri kwanza na ameshapata pata vihela kiasi kwamba hata nikimwambia hata 500,000 chapu mara moja na ananipa.
Alisubiria subiria kwanza akapiga piga kipunga.
Kwa hiyo yeye alisubiri kwanza akafikia level fulani
Kwa sababu hata Mwamba anasema kwamba ukiachilia mbali na milioni 30 kuna pesa ndogo ndogo pia.
ndogo ndogo zile. Kwa mfano alisema kwamba siku yake ya kuzaliwa ile kumbukumbu ya kuzaliwa alimnunulia kigari, alienda na gari kumsurprise.
Alimpa gari.
Yeah, so alisema kwamba nikawa nimeandaa gari yangu, baadaye nikawa nimechukua simu yake ndo akakuta kuna zile message surprise.
Okay. Alikuwa ndo anaenda kumpa surprise kwamba haujafika kwenye eneo tukio, baby twende ukaone, naomba simu yako. Akawa na check check.
Cheki message muuni
Kumbe ni marufuku kuingia kwenye inbox ya kweli.
kuchukua nani simu ya mke wako. Ndio unaweza kalia machozi, shangaa mtu anaanguka, vipi imekuwaje? Lakini ndio hivyo, nilikuwa nampenda kwa dhati, kila kitu, unamnunulia kila kitu, alafu mwisho wa siku mwana ela wanawake utatutoa nyongo jamani.
Mtu ulikuwa unampenda, unampa kila
Yeye mtu unampenda, unamthamini kama kweli HARMONIZE ndio hiyo milioni 30. Kwa maana yake afu mwanamke akaja akakupiga chini. Manake pale yule mwanamke ashapewa hela zaidi ya milioni 30.
Yeah.
Yaani ya kwako naona tu ni kawaida. Kwa sababu kama mwanamke mimi nafahamu sasa mdada hata umpe milioni 1. Asa mdada huyo ananipenda, amenipa milioni 1.
Kama hajapata mtu akumpa milioni 5,
Hajawahi kupata milioni 5. Wewe ataendelea kubaki kama vile yani ashakulipa hela nyingi, milioni 1. Lakini umempa milioni 30. Lakini bado akaja kupata milioni 80.
jamaa akaja akapiga.
Yaani wewe unaonekana nini sasa milioni 30 au nishagapiwa mno.
Kitu gani?
Yaani milioni 30 nishapewa milioni 100. Kwa hiyo ndio hivyo. Mambo ni mazito sana.
Kwa sasa kwamba Anasemaje huyo? Anasema kwamba kumekucha, kumekucha, ila Tanzania raha jamani. Kwa sababu kwamba WOLPER bado ana uchungu mahali fulani hivi,
Anaumia
kwamba WOLPER bado ana machungu
sehemu fulani hivi. Kwa ila HARMONIZE ndo alisema kwamba aliamua kumwacha.
Nani?
HARMONIZE ndo alisema kwamba nikabidi na wala nimwache, wala sikumwambia sababu ni nini, kwamba Monica kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Nimwache.
Kwa hiyo yeye ndo aliamua amwache.
Ndio maana sasa WOLPER kipindi kile anafanywa interview alikuwa bado, ndio maana hata HARMONIZE anasema hiki ambacho nakiongea WOLPER akijui, kwamba mimi nilijua anamtaka bosi wangu, ndio maana nikaamua kumwacha.
Nilijua kwamba
Sasa WOLPER yeye anasema kwamba kwenye interview ya nyuma kabla HARMONIZE hajaongea, yeye alisema kwamba HARMONIZE alipata sponsor Sara akamwacha.
Mtu ambaye mwenye hela kaniacha mimi. Umeona? Kwa hiyo ndo alihisi hivyo.
Kumbe HARMONIZE
Lakini HARMONIZE yeye alimove on kwa sababu ya wewe kutaka kumzalia mtoto wa kiume Diamond. Kwa sababu unajua Diamond bana ana mtoto wa kike Tiffah.
ngoja nicheke kinafiki.
Ana mtoto Tiffah, yeye ni wa kike, kwa mimi nitakuzalia wa kiume.
Mimi nitakuzaliwa kiume.
Kwamba unajua anajuaga sisi wanaume tunapenda watoto wa kike. Wewe unajuaje kama utazaa wa kiume? Sasa wanawake wana mbinu za kijeshi kupata chochote kwetu. Nitakuzalia mtoto wa kiume wapi?
Sasa kwamba WOLPER atulie, Konde kwamba Kombe hapendi, kwamba WOLPER atulie, Konde hapendi kujibizana mitandaoni. Kuna sababu kwamba ila dada wewe unajiaibisha kweli. Kwani hukujua, mbona hukumlenga huo kwamba mbona hukumlenga huo wakati hadi ukaja kudivosiwa, yani maana yake kupewa talaka, ukatembea kwa media ukilia, leo ndio naona hayo. Ila wanawake tujiheshimu jamani. WOLPER, hata mtoto aliyembeba tumboni mwako, kwamba hata mtoto uliyembeba tumboni mwako hana heshima kwamba ana heshima kukushinda wewe. Anasema kwamba your thinking capacity is very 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 low indeed. You should have your respect at the peak, at the tips of your fingers.
Kweli. Kwamba hadi kiumbe alichonacho tumboni kinamzidi.
Hivi Lisa ana mimba?
Yeah. Ana mimba sasa hivi.
Ana mimba za Masai hizi ndugu zangu.
Sielewekagi, nashangaa na mimba haipo.
Hana mimba.
Ni haipo.
Hivi HARMONIZE mke wake amezaa kweli?
Yani hapo ndo hiyo ni fumbo kubwa sana kulijua, ni fumbo gumu kulitatua.
Ni fumbo?
Ni vigumu sana kujua kama ni kweli.
Kwa sababu kwamba msifikiri WOLPER huo mtaji ni wa wasanii, mara HARMONIZE kasha anasema kwamba mara Yankila naye kashapita naye. WOLPER anasema kwamba alafu mna nini mnamsifu huyo ni yani jamani, sijui ameandikaje, ameandika vitu vigumu vigumu kusomeka.
Vigumu kumezeka.
Kwa sababu kwamba jamani starehe sana.
Burudani.
Kwa sababu kwamba bongo sihami.
Mambo ni yani Zari si hayupo.
Unaenda wapi sasa?
Basi Zari hayupo sasa hivi, kila mtu anayefanya kakiki kake kanaonekana. Akifanya katukio fulani kanaonekana. Zari zamani alikuwa amewaficha watu. Ilikuwa tu mtandaoni ukipita kona mbili za Zebosedi.
Zari.
Mae tatu za Zebosedi.
Zari.
Sasa hivi naona Zari hayupo, mambo yanarudi kama ilivyokuwa.
Umegasa kwamba hiyo sio kiki, ni kujizalilisha. Baada ya haya kuna maisha mengine aisee.
Takufikirie mara mbili mbili.
Kwamba baada ya kiki
Kuna maisha mengine kabisa.
lazima endelee Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.